Wetu yuko pamoja nasi jioni ya leo ili atusaidie na atuwezeshe. Tunasoma neno lenye ujumbe mkuu unaosema nguvu ya kulitafakari neno la Mungu, lakini kichwa kidogo kinasema mafanikio kwa kutafakari neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka Biblia inasema wazi kwamba hatuishi kwa mkate bali tunaishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Na Yesu Kristo alisema maneno haya kwamba hatuishi kwa chakula cha kila siku tunachokiona, wala hatuishi kwa nguvu tulizo nazo au kwa uwezo wa fedha na dhahabu tuliyo nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ingekuwa ni hivyo, kuna watu wengi ambao hawangewahi kufa, sababu kuna watu walishakwisha kufa, lakini walikuwa na mali nyingi sana, walikuwa na fedha nyingi sana. Wengine walikufa wakiwa wadogo tu. Kwa naangalia kwenye simu nikaletewa tu app moja ikawa inanionyesha watu fulani ambao wamekufa tangu mwaka 2000 hivi, ambao walikuwa wanacheza mieleka, wengine walikuwa na miaka 24 wakafa. Bwana atusaidie. Kwa hiyo sio kwa nguvu za mwili au za fedha, bali ni kwa neno la Mungu.
Amen.
Nataka tufungue pamoja katika kitabu cha Zaburi ya 19. Zaburi ya 19, naomba tufungue pamoja Zaburi ya 19. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zaburi ya 19, tuone maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi hapo mstari wa 14. Zaburi ya 19 na mstari wa 14. Anataka tusome mstari huu wa 14. Anasema, nazungumzia kuhusu kutafakari, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu, haleluya, yakapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwamba wangu na mwokozi wangu.
Amen. Mwokozi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka anapotaja mawazo ya moyo na maneno ya kinywa, hiyo ndiyo tafakari. Tafakari huunganisha moyo na kinywa. Haleluya. Kumbuka Biblia inasema chochote kitokacho kinywani huwa kimekusudiwa moyoni, huwa kimeandaliwa moyoni. Haleluya.
Hey.
Mawazo mazuri ya moyo yakioana na maneno ya kinywa, haleluya, huleta mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jioni ya leo tunajifunza kuhusu kutafakari neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, tuone agizo lililotolewa na Mungu kwa ajili yetu. Hapa alikuwa anamwambia Yoshua kama kiongozi ambaye alikuwa anakusudiwa kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, nchi iliyoteule. Sasa tuone Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati, manake neno hili la Mungu lisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kufanikisha maisha yetu na kusitawi kwetu kunatokana na kutafakari maneno ya Mungu.
Haleluya! Mungu siku zote amesema usiogope. Kwanza kutoogopa, kuthubutu kufanya kitu kwa ajili ya kufanikisha njia zako ni njia moja ya kutimiza tafakari ya neno la Mungu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapa tunaona kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, kwamba Mungu tangu mwanzo anatamani kila mtu anayemwamini aingie kwenye kuyatumia maneno yake wakati wote. Haleluya! Kutafakari ni kudumu katika neno wakati unapokula, unapokunywa, unapolala, unapoamka. Haleluya! Wakati mmoja wana wa Israeli wakaambiwa waandike kwenye vibao vya mioyo yao maneno ya Mungu, ili wakaapo chini, wasimamapo, watembeapo, wawe wanacheua yale maneno ya uzima. Haleluya! Hakuna kitu kingine kinachoweza kumfanikisha mwanadamu duniani isipokuwa neno la Mungu. Na watu wanaweza ukaona wanaishi, lakini wanaishi, Biblia inasema wanaishi wakiwa wamekufa, wanatembea wakiwa wamekufa, maana ndani ya Mungu hawapo, kwa kuwa hawalitumii neno la Mungu. Kumbuka, kila mtu unayemwona aliumbwa kwa neno. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Uumbaji tangu wa kwanza ulitokana na neno la Mungu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile ambacho ni mali ghafi ya kuumba mwanadamu kinatakiwa kidumu katika maisha yetu, kwenye kutafakari kwetu, kwenye kulala kwetu, kuamka kwetu, kutembea kwetu, kufanya kazi kwetu, kwenye majukumu yetu ya kila siku, kunatakiwa kuwe kuna cheua kila siku. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kutafakari kwetu kunatakiwa kuwe juu ya neno la Mungu. Kumbuka, adui anajua na siri za shetani, anatamani siku zote maisha yako uishi kwa kutafakari mambo ya maisha ya hapa duniani. Haleluya! Kumbuka, neno la Mungu ni kinyume na kile unachokiona kwa macho ya mwili na kile unachokisikia na masikio ya mwili na kile unachoona kinafanywa au kuambiwa na watu wengine. Haleluya! Kwa sababu neno la Mungu liko juu ya vyote, ndilo linalotawala. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ndiyo maana Yesu alipokuwa duniani alithibitisha mambo haya yote, alifanya mambo yote kinyume na utaratibu wa dunia, kinyume na utaratibu na sheria za mwanadamu. Haleluya! Alitembea juu ya maji kinyume na sayansi. Haleluya!
Amen.
Alipaa kinyume na sayansi, badala ya kushuka akapaa kaenda juu. Haleluya! Alikufa akafufuka, kwa kuwa yeye ni Mungu. Bwana Yesu asaidie.
Amina.
Na hawezi kufa tena. Mipango yoyote iliyowekwa na Mungu ndani yetu ni ya kutustawisha katika ulimwengu usiomjua Mungu. Kumbuka, kile kinachofanya tuambiwe tupate mafanikio kupitia kutafakari neno la Mungu ni ili tuishi kinyume na mifumo iliyowekwa na wanadamu, iliyosemwa na babu zetu na bibi zetu, iliyotamkwa na waliotutangulia. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mtu hawezi kuishi akampendeza Mungu pasipo imani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani ni hakika, ni bayani. Imani ni kwamba hata unaposikia mguu unauma, unakumbuka imeandikwa, imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hata kama unaenda hospitali unasema naenda tu, lakini naamini kwa kupigwa kwake Kristo mimi ni mzima. Haleluya! Kumbuka yale yatakayofanya tuhesabiwe haki kwa imani ni maneno ya vinywa vyetu yanayoandamana Na mawazo ya mioyo yetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Zaburi ya 94 tumeona.